Mwaka 2015 malengo yangu kidogo, namshukuru Mungu nimefikia katika kiasi fulani ambacho nilikuwa nakitarajia, lakini bado sijafikia ambayo nilikuwa kabisa kabisa ninavyohitaji. Nilikuwa nimefikiria kujenga nyumba, kweli nimeweza kujenga, lakini japo sijamalizia, kiasi nimefika.
Ya mwaka 2015 sijafikia kwa sababu ambazo kama kwa mfumo wa nani wa utawala tulikuwa nao ulikuwa sio mzuri, kwa sababu tulionekana kwamba Watanzania wale ya chini tulinyonywa sana na matajiri wa juu. Kwa hiyo mimi najipa imani kwa rais aliyokuwepo sasa hivi ambako ameingia, ananipa imani ya changamoto ya kwamba wale watu ambao wako juu atawabana ili kuturahisishia sisi maisha yetu. Mimi naamini kwamba 2016 ni mwaka wangu wa mafanikio na nitafikia malengo yangu ambako natarajia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu wa 2015. Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu akanijalia na bajaji mbili. Kikweli iko ndo kitu kilichonisaidia hadi sasa hivi. Naomba Mungu tena na huu mwaka unaofuatia Mungu anijalie zaidi, niende mafanikio mbele.
Ukienda hospitali tatizo, ukienda shule tatizo. Kwa kila sehemu ulikuwa ukienda unatumia gharama kubwa sana tofauti na kipato unachokiingiza. Kwa hiyo ilibidi nitumie kazi ngumu ngumu sana ili kuweza kufikia malengo yangu niliyotaka kuyafikia.
Unajua kila kitu kinaenda na mipangilio katika mifumo yetu ya kutafuta, unajua. Unaweza kupanga hivi likatokea jambo lingine, kwa hiyo ukaja ukashindikana hiyo, kwa kuamia hapo. Unaelewa? Kwa hiyo yani hivyo yani ndio kitu, lakini mimi na imani bado tunaendelea.